Yangu naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Masumbuko Lazaro Ngoso, ni mratibu wa dawati la usalama wetu kwanza wilaya ya kipolisi Chanika na kaimu mkuu wa polisi jamii wilaya ya kipolisi Chanika. Katika muda huu niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha afande OCD ambaye ni mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Chanika. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi ya uzima na afya njema, lakini vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuhani mchungaji Samuel Malema kwa kuamua kufungua kituo cha kulelea watoto mahali ambapo watoto wanaweza wakakua wakalelewa katika maadili ya kimwili, kijamii na kiroho pia. Katika siku ya leo nimeona nizungumze machache kutokana na moja, risala ambayo imezungumzwa; mbili, shughuli ambazo zimefanyika hapa kwa muda mchache, na kisha tutazindua rasmi sasa kituo hiki cha Malema Daycare. Tukianza na risala ya Malema Daycare, mimi nilisikiliza kwa makini. Wametaja kwamba imeanza mwaka huu, na wakati nazungumza na mkurugenzi amesema ni Novemba ndipo ambapo walianza, na walianza na mtoto mmoja, lakini kwa sasa wana wanafunzi 25. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba walimu ambao wanasimamia au kwa maana ya walezi wanaosimamia kituo hiki wako vizuri katika usimamizi na management kwa ujumla. Lakini jambo la pili katika risala wamezungumzia yako mahitaji ambayo wanahitaji kuyapata, mfano wamesema magodoro na baadhi ya vifaa vingine. Mara nyingi taasisi hizi zinazotoa huduma za kielimu huwa tunategemea wadau ambao ni wazazi na walezi. Kwa hiyo mimi nawatia moyo wazazi na walezi kwamba pindi uongozi wa Malema Daycare itakapowaita kwa ajili ya kuweza aidha kufanya fundraising na kutoa ushauri mbalimbali kwa ajili ya kuboresha kituo chetu, msisite kumuunga mkono, kwa sababu kitakuwa ni kituo ambacho kinasaidia kupunguza watoto ambao wangekuwa wahalifu kama wasingeletwa katika kwa ajili ya kufunzwa vizuri hapa. Kwa hiyo ninaona swala hilo linaweza ikawa ni jambo la msingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mahitaji yanaweza kufanyiwa mpango wa kuhakikisha kwamba yanakamilika. Lakini nizungumze kuhusiana na shughuli ambazo nimekuwa nikiziona tangu tuanze hapa asubuhi. Ninawapongeza uongozi wa Malema Daycare kwa ajili ya kuonesha kwamba wamewafunza watoto ubunifu mbalimbali ambao unaambatana na maisha ambayo yapo katika jamii yetu. Lakini kuna mambo ambayo napenda ni washauri kama wazazi na walezi, nikiwemo na mimi pia. Tukiangalia katika taasisi za elimu zinafuata misingi ya kitaaluma. Tukichukulia mfano wa Jean Piaget, huyu ni mwanasaikolojia ambaye alikuwa anaelezea mchakato wa kukua kwa akili ya binadamu. Kwa hiyo yeye alielezea kwamba kuna hatua nne katika ukomavu wa akili. Hatua ya kwanza alitaja kwamba ni sensory motor stage ambayo inaanzia miaka 0 hadi miaka 2 hapo. Lakini hatua ya pili alitaja kuwa ni pre-operational stage ambayo inaanzia hiyo miaka 2 na kupanda juu mpaka kwenye miaka kama 5 hivi mbele.